Kwa hiyo umepanga kununua laptop lakini haujui ni vitu gani vya msingi vya kuangalia kabla ya kununua laptop. Katika video hii ya leo tunakwenda kuangalia vitu vyote vya msingi vya kuzingatia kabla ya kununua laptop mwaka huu 2019. Jina langu ni Francis na hii ni Tech Africa. Karibu sana. Lakini basi kabla ya kuanza video hii, kama ni mgeni, naomba subscribe kwenye channel yetu, bonyeza button hapo chini kusubscribe, button nyekundu hiyo, usisahau kubonyeza kikengele kile ili kila tunapoweka video mpya upate notification. Subscribe, alafu pia angalia tuna video nyingine nyingi ziko, nimeweka link hapo, ziko video nyingi zingine utaona nimeweka link hapo au hapo hivi. Naomba uangalie video zetu hizo, zitakufundisha za mwaka jana zingine, na mwaka huu tumepanga tukuletea video nyingi sana. Kwa hiyo basi subscribe, share na marafiki na utusupport kwa kushare video hii pia. Comment kama una swali naomba comment, kama una chochote cha kusema naomba comment kwa hapo chini, kwa comment hapo chini kwenye video. Na sasa basi twende kwenye video yetu. Okay, kwa hiyo basi ukitaka kununua laptop kuna vitu vichache vya kuangalia. Vitu hivi nimevigawanya katika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni kuhusu wewe binafsi na sehemu ya pili ni kuhusiana na laptop zenyewe. Basi tuanze kabisa kuangalia sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, ukitaka kununua laptop, vitu vya kwanza vya kuangalia, kwanza tunaanza kuangalia wewe, je, matumizi yako ni matumizi ya aina gani? Unataka kununua laptop ili utumie kwa vitu gani hasa? Kwa hiyo, kwa mfano, labda wewe ni mwanafunzi na unataka tu kununua laptop kwa ajili ya kuandika notes za darasani, kusomea notes, kuangalia movie, kuandika documents na vitu kama hivyo, na kuingia kwenye mtandao, kubrowse na vitu kama hivyo. Wewe laptop utakayochukua ni tofauti na mtu ambaye labda anataka laptop kwa ajili ya kufanya hivyo vyote ambavyo unavifanya wewe, lakini pia aweze kufanya kazi nzito nzito kama vile kuedit picha, kuedit video, kudesign, labda design, graphic designer. Matumizi ya huyo mtu ni tofauti kabisa na ya kwako. Au labda basi wewe ni mtu tu unataka laptop kwa ajili ya kuangalia movie peke yake nyumbani. Unaona, matumizi yako, mahitaji yako yatakuwa ni tofauti na hao tuliowataja hapo mwanzo. Kwa hiyo basi cha kwanza kabisa jua kwanza wewe ni matumizi yako ni ya namna gani. Unataka laptop kwa kutumia kwenye vitu gani? Ukishajua hicho, then tunaangalia bajeti yako. Kinachofuata tunaangalia bajeti yako. Una bajeti ya shilingi ngapi kwa ajili ya kununua laptop? Bajeti ni ya muhimu sana. Bajeti ni ya muhimu sana kwenye kununua laptop kwa sababu laptop ziko za aina mbalimbali, za bei mbalimbali, ziko za mtumba, ziko mpya na zote zinatofautiana bei. Kwa hiyo bajeti yako ni ya muhimu sana. Kwa hiyo ukishajua matumizi yako, ukajua na bajeti yako, tunakwenda kuangalia kitu cha mwisho ambacho ni upatikanaji. Je, upatikanaji wa laptop pale ulipo wewe ni rahisi kiasi gani? Je, ni zipi zinapatikana kwa urahisi, za mtumba au za dukani? Unaangalia upatikanaji. Je, ni mpaka uagize nje ya nchi au mpaka uende sehemu fulani kwa nunue, kuna umbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitatu vya kwanza ni sehemu ya kwanza. Tunaangalia kuhusu wewe, matumizi yako, bajeti yako na upatikanaji. Lakini kuna vitu vingine vya msingi vya kuangalia sasa kuhusu laptop yenyewe unayotaka kununua. Tumeshajua kuhusu wewe, tuenda kwenye laptop sasa. Kuna vitu vingine nataka kujua vya msingi sana kuhusiana na laptop unayotaka kununua. Mwaka huu 2019 laptop zimekuwa nyingi sana. Zimekuwa nyingi sana na hata ukiangalia kwenye mtandao ziko za kila aina. Ziko za Kichina, ziko za original, ziko za mtumba, ziko mpya za dukani, ziko nyingi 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 nyingi. Na ili uweze kupata laptop sahihi, basi kuna vitu vya msingi vya kuzingatia kabla ya kununua laptop mwaka huu 2019. Kitu cha kwanza basi kabisa katika kununua laptop siku zote, cha kwanza kabisa ambacho ni kidogo lakini ni kitu cha muhimu sana, ni ubebekaji wake, portability tunasema kwa Kiingereza. Ubebekaji wake. Je, kumbuka lengo la kununua laptop ni uweze kutoka nayo sehemu moja kwenda nyingine, si ndio hivyo? Yaani unanunua laptop uweze kutembea nayo, uende nayo ofisini, uende nayo nyumbani, uende nayo shuleni, haikai nyumbani kama desktop computer, inatakiwa utembee nayo, tunaita portability. Laptop inatakiwa nyepesi, haitakiwi nzito sana kwa sababu unaibeba kila saa. Umeona? Je, unataka laptop nyembamba sana, nene kidogo, unaona? Portability tunasema. Kwa hiyo cha kwanza cha kuangalia ni ubebekaji wake. Lakini cha pili ambacho ni cha muhimu sana kuangalia ni build quality, ubora wa ile laptop kwa jinsi ilivyotengenezwa. Unaweza ukawa haujali ubora wa laptop, unaona, unataka tu kitu cha kutumia kwa miezi kadhaa au miaka miwili, mwaka mmoja, hata ikifa hauna shida. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye ana mpango huo. Naamini kwamba kila mtu anapenda kitu bora kabisa. Kitu cha tatu cha kuangalia ni screen. Screen ya laptop siku hizi imekuwa ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu muda wote unatumia laptop unaangalia kwenye ile screen. Sasa kama screen Haionyeshi vizuri na haina muonekano mzuri, labda ina picha mbaya au inakuonyesha vitu muonekano wa vitu vinaonekana pale ni tofauti na jinsi vitu vilivyo halisi, inakuwa haina maana. Kwa hiyo screen ni kitu cha muhimu sana kwenye laptop. Ni kitu cha muhimu sana kuzingatia wakati unanunua laptop. Na kama tunavyofahamu mwaka huu 2019 laptop za sasa hivi nyingi zimekuwa na screen kubwa. Wanajaribu kupunguza zile bezel, tunasema bezel za pembeni ya kwenye screen zile, ili kupata screen iwe kubwa zaidi, na screen zimeboreshwa zaidi, sasa hivi zinakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo kingine cha kuangalia ni screen, unaona eh? Alafu baada ya hapo cha muhimu tena zaidi sana ni battery. Laptop lazima ikae na chaji. Kama laptop haikai na chaji, hiyo inakuwa tena sio laptop, inakuwa ni desktop. Unaona eh? Laptop lazima ikae na chaji masaa 8 kuendelea, at least masaa 8. Sana sana laptop sasa hivi zinakaa hadi masaa 12 kwa matumizi ya kawaida kama kubrowse internet, kuandika document, kuangalia movie, zinakaa hadi masaa 12, umeona? Kwa lazima uangalie battery. Je, laptop inakaa na battery vizuri? Kwa hiyo kitu kingine cha msingi cha kuangalia kuhusiana na wakati unataka kununua laptop, tunaangalia ni performance. Lakini performance sasa, performance utendaji kazi wa ile laptop, je, inafanya kazi vizuri? Itaendana zaidi na pale mwanzo wewe ulichagua unataka laptop kwa matumizi yapi? Kwa hiyo matumizi yako wewe ndio yatasema je, unataka laptop yenye uwezo au performance ya namna gani. Kwa hiyo ili uweze kupata laptop yenye performance nzuri, lazima uangalie na matumizi yako. Kwa mtu ambaye anaandika tu document na kuangalia movie, laptop yote itamfaa. Unaona, yoyote ile itamfaa. Lakini kwa mtu ambaye anaandika document, anaangalia movie, ana browse internet, lakini pia anataka kufanya kuedit video, kuedit picha, utahitaji laptop nzuri yenye performance kubwa, yenye graphic card. Unaona, yenye graphic card yenye at least GB 2 kwenda juu. Unaona, laptop yenye RAM ya kutosha kuanzia 16 GB kwenda juu, laptop yenye hard disk nzuri ambayo itakuwa ni SSD sio HDD. Unaona? Kwa hiyo lazima kuangalia vitu kama hivyo. Lazima uangalie performance, na performance itaendana na mahitaji yako, matumizi yako. Alafu kitu kingine cha kuangalia sasa ambacho ni cha muhimu sana ni bei. Tutaangalia bei ya laptop yako. Price. Bei ya laptop inaendana na bajeti yako uliyoweka. Kwa hiyo basi tuseme labda wewe ni mwanafunzi, unataka kuchukua laptop ya kuandika documents, kubrowse, kufanya research na vitu kama hivyo, kuangalia movie kidogo. Hautafanya video editing wala kuedit picha wala kazi nzito yoyote ile. Hauna haja ya kwenda kununua laptop ya bei ghali ya yule mtu ambaye atafanya vitu vya kuedit picha na video. Unahitaji laptop ya kawaida tu ili usije ukatoa pesa nyingi ukapoteza pesa zako bure wakati laptop inakuwa haitumiki kwa namna ambayo mipango itumiki. Unaona eh? Ni kitu cha msingi sana cha kuangalia hicho. Watu wengi wanafanya makosa, wananunua laptop ambayo ina uwezo mkubwa sana, alafu wanaiweka tu pale ndani inakaa. Inakuwa tunasema ni wastage of resources kwa Kiingereza. Wanasema ni kupoteza mali, ni kama vile kuchezea tu mali. Kwamba umenunua laptop ya bei ghali sana, alafu umeiweka imekaa tu pale, hauna hata mpango wa kuedit video wala picha, wewe ni kuangalia tu movie na kuandika document na kuingia Facebook na vitu kama hivyo. Inakuwa haina maana, umeona eh? Lakini basi kama wewe unahitaji unapanga labda basi mwakani nitaanza kufanya vitu kama kuedit picha na video na nini, nitafanya kazi nzito nzito, basi ni bora kununua laptop ya bei ghali yenye uwezo mkubwa. Na yule mtu ambaye sasa anataka kununua laptop ya kufanya kazi nzito, usije ukaweka pesa yako ukanunua laptop ya bei rahisi ukifikiri kwamba itafanya kazi nzito. Unaona? Nikisema laptop ambayo itafanya kazi nzito ni laptop yenye sifa hizi hapa. Naomba uwe makini kwenye sifa hizi hapa, ziandike kama unahitaji kwenda kununua laptop. Hizi sifa ni za muhimu sana. Cha kwanza kabisa, ununue laptop ambayo labda tuseme ina 15 inch ukubwa wa screen, kuanzia 15 inch kuendelea. Sawa? Ununue laptop yenye processor ya kuanzia Core i7 au Core i9 ambayo imetoka juzi. Core i7 kuendelea juu, na Core i7 yenyewe iwe ni kuanzia 7th generation, wanasema generation ya 7 kuendelea juu. Sawa? Au ya 8, unaona. Na ununue laptop yenye RAM kuanzia GB 16 kuendelea juu. GB 16 kuendelea juu. Alafu uhakikishe unanunua laptop yenye hard disk aina ya SSD. Hard disk aina ya SSD, sio HDD, SSD, yenye uwezo au yenye storage capacity ya kuanzia GB 512 kuendelea juu, au hata 256 endapo utatumia na diski nyingine nje, lakini 512 ndio nzuri. Na mwisho kabisa basi laptop yenye betri nzuri. Kwa hiyo hizo ndio sifa za laptop nzuri yenye uwezo wa kufanya kazi yoyote ile, kuanzia kazi za kawaida mpaka kazi zile nzito za kuedit video na picha. Nazirudia tena. Sifa ya kwanza, laptop yenye 15 inch screen, screen yenye ukubwa wa inchi 15 kuendelea juu. Laptop yenye RAM kuanzia GB 16 Kuendelea juu. Kwa hiyo 16, 32, 64 itakuwa safi kabisa. Unaona? Laptop yenye hard disk aina ya SSD. SSD ni hard disk zilizoko faster sana. Alafu mwisho kabisa basi ni laptop inayokaa na charge, laptop yenye betri nzuri ambayo inakaa na charge. Unaona? Kwa hiyo vitu hivyo vichache ni vya msingi sana kuzingatia wakati unanunua laptop, kama unataka laptop ya kufanya kazi nzito, kazi nzuri. Unaona? Na mtu ambaye anataka kununua laptop ya kawaida tu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kuandika document na vitu kama hivyo, cha msingi sana cha kuzingatia ni laptop ambayo inakaa na charge. Laptop ambayo inakaa na charge, unaona? Na laptop ambayo ina hard disk kubwa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuangalia movie sana na kuandika document, au mwanafunzi tu unataka kuangalia movie na kuandika document, basi laptop hiyo iwe inakaa na charge vizuri masaa 12 kwenda masaa 10 hadi 12, alafu iwe na hard disk kubwa kuanzia 1 terabyte mpaka terabyte 2. Unaona eh? Alafu kingine cha msingi labda iwe na screen nzuri tu, unaona, basi huhitaji vile vingine. Hata ikiwa na RAM GB 4 au 8 haina shida, kwa sababu haufanyi kazi nzito zinazohitaji nguvu kubwa. Unaona eh? Kwa hiyo hizo ndio sifa chache za msingi sana za kuzingatia wakati wa kununua laptop. Sasa basi tuangalie baadhi ya laptop. Kuna laptop kadhaa ambazo zinavuma sana sasa hivi mwaka 2019 ambazo ni nzuri. Wewe mwenyewe ukiziona utazitamani. Laptop ya kwanza ambayo kwa sasa hivi imevuma sana ni Huawei MateBook, Huawei MateBook X Pro. Hii ni laptop inatengenezwa na kampuni ya Huawei. Huawei mnafahamu wanatengeneza simu, lakini wameingia kwenye soko la laptop na kwa kweli wanatisha. Huku tunakoelekea wanaweza wakawapita hata kampuni kubwa kabisa kama vile Apple na Dell na HP wakawapita kabisa. Hii laptop ya Huawei MateBook X Pro ukiangalia, ni shida sana. Kama unaweza kununua laptop, nakushauri ununue, ni nzuri sana. Kwanza ina screen nzuri ambayo imefika mpaka kwenye kona kule na ni touch screen. Ina screen nzuri sana ambayo ni ya touch screen. Unaona? Yaani nzuri kweli. Alafu ni nyembamba, nyembamba kweli kweli. Yaani inavutia hata kuiangalia. Utaona picha hizi hapa zinaonyesha inavutia kweli kuiangalia. Ni nzuri kweli, ina RAM GB 16 kuendelea juu, ina SSD nzuri. Unaona, inakaa na chaji sana, yaani ina sifa nzuri nzuri kweli. Na bei yake pia sio ghali sana, unaona, kulinganisha na kompyuta kama vile za Apple MacBook. Bei yake inaanzia dola 1200. Unaona, dola 1200. Wakati ukilinganisha MacBook Pro ya 2018 na hiyo Huawei MateBook X Pro, ukilinganisha Huawei inaanzia dola 1200, MacBook inaanzia dola 1700. Unaona tofauti hiyo? Alafu kompyuta nyingine pia ambayo ni nzuri sana ambayo naweka kama ni namba 2 vile ni Dell XPS 13. Dell XPS 13 ya mwaka 2018. Imetoka mwaka 2018, ni nzuri, inakaribia sana kukutana na hiyo Huawei MateBook Pro, MateBook X Pro, inakaribia kukutana sana hiyo. Na Dell XPS 13 ya mwaka 2018 ni nzuri pia sana, ni nzuri sana. Na bei yake pia haijapishana sana na ya Huawei, na yenyewe ni nzuri sana, ni nzuri kweli. Unaona, zote zinatumia Windows 10. Lakini basi kama mwisho wa siku wewe ni mtu ambaye unajali sana operating system, kwamba labda umeshazoea kutumia Mac OS, huwezi tumia Windows kabisa, unaweza ukachukua MacBook Pro ya 2018 ambayo ina touch bar, ni nzuri, lakini sasa issue ya MacBook waga ni bei. Lakini hapo bidhaa zake ni ghali sana kulinganisha na hizi zingine kama Huawei na Dell na HP. Lakini faida moja kubwa ya Apple, ukinunua MacBook Pro kwa mfano, ni ubora, inadumu muda mrefu sana tofauti na zingine zote. Unaweza kutumia hata miaka 5 na betri isife. Unaona, lakini hizi zingine utatumia miaka miwili mitatu, lakini betri hata miwili inaweza simalize, imeshakufa. Unaona, utabadilisha betri, utaanza kufanya hivi, utabadilisha Windows, utafanya nini. MacBook zinadumu, yani zinadumu. Mimi nimetumia ya kwangu muda mrefu sana na imekaa miaka hadi 4 haikunisumbua chochote, unaona. Na watu wengi pia wanasema hivyo kwamba zinadumu muda mrefu sana kwa sababu ya ubora wa, au tunasema quality ya laptop yenyewe. Alafu kitu kingine pia ni ile uwezo wa kutumia vifaa. Kama unatumia labda iPhone, ukiwa na MacBook inakuwa rahisi zaidi kufanya kutransfer vitu, kufanya kazi zako, vile vifaa vinawasiliana kwa urahisi zaidi tofauti na ukiwa unatumia Windows. Alafu pia kingine ni ile operating system sasa ya macOS. Kama wewe ni mtu unapenda operating system ya macOS na operating system ya iOS, ni vizuri zaidi ukatumia MacBook Pro kwa sababu operating system ya macOS ni nzuri sana kwa mtu aliyezoea, unaona, tofauti na Windows. Na kama umezoea Windows, basi hizi kompyuta Huawei MateBook X Pro ni ya kwako kabisa kwa sababu umezoea Windows, na Dell XPS 13 ni ya kwako kabisa kwa sababu umezoea Windows, kama wewe ni mtu wa Windows. Unaona? Kwa hiyo basi operating system pale naweka mwisho kabisa kama sifa ya kuzingatia, kwa sababu operating system ni choice ya mtu, ni mtu mwenyewe anachagua kwamba mimi napenda macOS au mimi napenda Windows, na Hakuna atakayekuzuia kama unapenda macOS au Windows, ni kila mtu ana taste yake, umeona? Kwa basi hivyo ndio vitu vya kuzingatia vya msingi vya kuzingatia wakati unataka kununua laptop mwaka huu wa 2019. Asante sana kwa kuangalia video hii na natumaini kwamba itakusaidia wakati unataka kununua laptop. Na kama una swali lolote, kama umeshindwa kununua, labda unataka ushauri, umekwama sehemu kwenye hujui nini cha kufanya, andika comment hapo chini. Andika comment hapo chini, nitapitia hizo comment, nitakusaidia, nitakujibu. Na pia kama una tatizo zaidi, ukiniandikia kwenye comment pale, naweza kukupa namba zangu tukawasiliana nikakushauri zaidi. Asante sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, peace.